Mtazamaji, hapa ni katika pori la akiba Kilombero, pori linalopatikana katika wilaya ya Malinyi, mkoa wa Morogoro. Mwaka 2023 serikali lilipandisha hadhi pori hili, na hapo ndio ikawa tamati na ukomo wa shughuli za kibinadamu kufanyika katika hifadhi hii. Kwa umuhimu wa kipekee, serikali ilitenga zaidi ya bilioni 6.9 kulipa fidia kwa wakazi na wananchi waliokuwa wakiishi katika kijiji cha Ngombo kilichopo ndani ya hifadhi hii. Sasa ni mwaka 2025. Maelfu ya wakazi waliolipwa fidia kwa uzalendo na hiari yao wenyewe wameanza kuhama kuelekea katika vijiji vingine kuanza maisha mapya, wakipisha uhifadhi wa eneo hili.
Naitwa Mariana Abdalla Matanda, nilikuwa naishi Ngombo, kijiji cha Ngombo, kitongoji cha Idenge. Kwa hiyo nimepata uhamisho kuhama na kulipa fidia kwa Mama Rais Samia. Nimelipa fidia zangu vizuri kwa sababu tumeitii serikali, imeamua kufanya mambo yake na kutulipa fidia. Tunashukuru na nitaishi vizuri tu kama nilivyokuwa naishi mwanzo.
Kwa majina naitwa Daudi Deodatus Liambo. Toka nitoke kijiji cha Ngombo, serikali imeniambia kwamba ni kule tunaondolewa kisheria. Nimefika hapa kikweli sina changamoto yoyote kimaisha, nipo vizuri na naishi vizuri na familia. Na nashukuru serikali, fungu langu la fidia nimepata. Kwa hiyo mpaka hapa mimi naonekana kama sina mengi sana ya kuongea juu ya serikali.
Kwa majina naitwa Elizabeth Pius Mnenuka, afisa mtendaji kata wa kata ya Biro. Kijiji cha Biro tuna takribani watu zaidi ya 56 wamepokelewa katika vijiji vya kijiji cha Biro, lakini watu zaidi ya watu 30 wamepokelewa katika kijiji cha Mbalinyi, kwa maana kijiji jirani. Kwa hiyo watu hao tumewapokea na baadhi yao wamepatiwa maeneo kwa ajili ya kilimo na makazi.
Zipo hadithi zisizokuwa na ukweli, hadithi za upotoshwaji zinazodai kuwa serikali imewaondoa wakazi wa maeneo haya na kisha kuwatelekeza. Mkuu wa wilaya ya Malinyi anakanusha upotoshaji huo na kueleza ukweli wa namna zoezi hili lilivyokuwa.
Naitwa Sebastian Muungano Warioba, mkuu wa wilaya ya Malinyi. Kwanza si kweli kwamba wananchi wa Malinyi wa Ngombo hatujawaambia mahali pa kwenda. Pia wananchi wasisikie hivyo, wasitarajie kwamba tutarajia kwamba tuambie tunawahamisha kutoka hapa kwamba tokeni Ngombo njoni kwenye ardhi kipande hiki cha kilomita za mraba 3. Hapana. Utaratibu, mtu afidia, ukishalipa fidia wewe ni haki yako, una haki yako na ni wajibu wako kisheria kutafuta eneo unalopenda wewe. Mimi siwezi kukulazimisha kukupeleka hapa, hatuna fidia namna hiyo. Fidia haina maana hiyo. Wananchi wetu tumewapa uhuru, lakini tumewapa maelekezo waende mahali fulani wakajenge, wakapewa maeneo wakajenge, lakini hakuna sharti kisheria kwamba tukulipa fidia na moja kwa moja utakwenda kupewa eneo. Vijiji 32 nikawaandikia barua ya kuwapokea wananchi wa kijiji cha Ngombo wanaopisha uhifadhi katika pori la akiba Kilombero. Hiyo barua ilikwenda kwa vijiji, watendaji wa vijiji wote 32. Alafu kijiji cha Ngombo wao nikawapa barua na kaa, nikatoa maelekezo kwa mtendaji wa kijiji, tafadhali wananchi wajulishe rasmi na kuwatangazia hivyo.
Ekolojia ya eneo hili inatakiwa kutunzwa kwa ajili ya kuhifadhi maji ambayo kwa kiasi kikubwa yanaelekea katika bwawa la kufua umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere. Jukumu la kulitunza na kuhifadhi eneo hili ni letu sote, tulitunze na kulihifadhi.